Mechi ya Yanga na Ihefu ilimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2 na magoli hayo mawili yamefungwa na Fei Toto. Baada ya mechi hiyo, Yanga walifanya tafrija au sherehe fupi ya kumwaga Haruna Niyonzima, na katika sherehe hiyo Yanga wamempongeza kweli na wamemtakia kila laheri huko aendapo baada ya kutumikia soka kwa miaka 8 hapa Bongo. Baraka Mpenja, mtangazaji wa Azam TV, na yeye hakutaka kupitwa na jambo hili. Yeye ameposti video klipu akiwa anatangaza goli alilofunga Haruna Niyonzima, alafu akasindikizia na ujumbe huu: "Thank you Haruna Niyonzima, baba mzazi, e baba mzazi, ivute kwa sauti ya Baraka Mpenja. Nitakukumbuka fundi wa mpira, nitakukumbuka kwa umaridadi wako wa kusaka kandanda. Kila nilipoona jina lako kwenye lineup ya Yanga nilitabasamu kwa sababu nilifurahia kutangaza sana mwamba baba mzazi Niyonzima. Mdau, hebu niambie ulikuwa unasikiaje ukisikia nikisema Haruna Niyonzima baba mzazi, baba mzazi? Kwa heri Niyonzima." Alafu akaacha na emoji ya kushukuru. Lakini Niyonzima mwenyewe akashuka hapa katika ukurasa wa Baraka Mpenja na kumjibu hivi: "Mwenye sauti yake ya kipekee niseme asante sana pia na kuombea kwa Allah azidi kukulinda, kuzidi kupata burudani kutoka kwako, na pia nikupe hongera kutoka mioyoni kabisa kwa ubunifu wako wa hali ya juu kabisa. Baba mzazi ulipatia sana na mimi sitosahau kamwe. Asante Baraka Mpenja, asante Tanzania, sisi sote ni ndugu." Baraka Mpenja naye akashuka hapo kwenye hiyo komenti ya Niyonzima na kumshukuru akasema, amina, inshallah baba mzazi nitakukumbuka daima na kuombea kila laheri sana katika maisha mapya.